بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Tunamshukuru subhanahu kwa kutuwafikisha kuisali salat al-fajr na kutuamsha kwa mara nyingine, pamoja na kutuidhinisha kuendelea kumdhukuru na kumtaja. Swala ya alfajiri katika sala tano za faradhi ni miongoni mwa swala ngumu, na amefikia kusema salawatullahi wasalamuhu alayhi, athqalu salawati ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha, swala zilizo nzito zaidi kwa wanafiki katika sala tano za faradhi ni sala ya alfajiri na sala ya isha. Walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, na lau watu wangetambua fadhila zilizomo katika sala hizi mbili, basi wangejitahidi kufika katika sala ya jamaa ijapokuwa kwa kutambaa. Kwa hiyo hongera kwa yule ambaye ameisali salatul fajr. Na zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zikieleza fadhila na thawabu kubwa atakazozipata yule ambaye ataisali sala ya alfajiri jamaa. Inatosha kwake kuwa ni kheri kukata usingizi wake katika muda ambao unaonekana usingizi ndiyo mtamu zaidi, lakini yeye akaukata usingizi huo kwa ajili ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo ni tarehe 31 Disemba mwaka 2019. Katika kalenda ambayo si ya Kiislamu, wanataraji kwamba leo ndio mwaka utabadilika kutoka 2019 kwenda 2020. Na mara nyingi siku kama ya leo kwao inakuwa ni kama vile Idi kwa wale ambao si Waislamu. Siku ya leo kuamkia kesho kwao inakuwa ni kama vile ni siku ya Idi, hususan ule usiku kuanzia majira saa 5 kuelekea saa 6 kabla ya tarehe kubadilika kwa mujibu wa kalenda yao. Hiki ni kipindi ambacho yanafanyika mengi, kurushwa makombora, sijui kufanya vitu gani, ili mradi tu ikiwa ni sehemu katika kusherehekea au kuukaribisha mwaka mpya kwa mujibu wa itikadi za wale ambao si Waislamu. Sasa hili kwa wale ambao si Waislamu wanalifanya kama vile ni Idi. Hizi sherehe kwao ni kama vile sherehe za Idi, sikukuu maalum, ni holiday hii watu wanaisherehekea kwa mujibu wa imani zao, kwa maelezo ya wale ambao wameunda hii kalenda. Ninachotaka kukisema, inawezekana hizi tarehe kwa baadhi ya mambo tunashirikiana. Leo ukiulizwa tarehe ngapi utasema 31. Una safari utasafiri tarehe ngapi? Labda tarehe 2 Januari mwakani. Na mambo mingi sana tunaihusisha hii tarehe ya miladia, lakini katika hili la kusherehekea sisi halituhusu. Sina kumbukumbu vizuri, kuna mwaka fulani tarehe kama ya leo usiku wake ulinikuta nikiwa Tanga mjini. Nilichokiona kinafanyika ndani ya mji wa Tanga, ile hali tuna imani kwamba 100% au chini ya hapo kidogo ya wakazi wa mji wa Tanga ni Waislamu. Lakini shamra shamra za kupokea huo unaoitwa mwaka mpya zilikuwa zimeshtadi mno kiasi ya kwamba unashindwa kutathmini kwamba hapa sasa niko katika mji wa Waislamu ama niko katika mji ambao idadi kubwa sio Waislamu. Na hata kidunia mnaweza mkashangaa, ile miji ya Kiarabu ndio miji ambayo inaweza ikatengeneza labda miti mikubwa ya Christmas, ndio miji ambayo inaweza ikafanya Labda sherehe kubwa katika kuupokea mwaka mpya. Lakini ambacho Muislamu anatakiwa atambue, idi za aina hii ikiwemo idi ya Christmas, idi ya mwaka mpya, wenyewe wanaita idi, kwetu sisi hizi si idi, hatutakiwi kushiriki kwa namna yoyote. Kuna watu leo watachelewa kulala kwa maksudi ili ikifika saa 6 net wafanye yale ambayo wameandaa kuyafanya, eti wakiamini kwamba wanaokaribisha mwaka mpya, na kama ni mwaka mpya kweli utakuja tu hata bila wewe kukaribisha, sababu atakayelala akiamka ni tarehe 1, atakayekesha ikiingia asubuhi pia ni hiyo hiyo tarehe 1. Kwa hiyo hata kimantiki hizi tarehe hazihitaji kupokelewa, lakini si katika mafundisho ya dini yetu kusherehekea minasaba kama hii, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani akitaja moja katika sifa za wale ambao amewaita ibadur rahman ndani ya suratul Furqan. Sifa zao zinaanza hivi: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na sifa za waja wa Allah ni wale ambao yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea juu ya ardhi hii bila ya majivuno, hawadundi, wanatembea mwendo wao waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawainamishi vibega. Hawa ndio ibadur rahman. Kuna watu leo wakitembea wanasema kama vile anataka kuichimbua ardhi. Wengine wanakanyaga na visigino tu, vidole viko juu, wengine wanakanyaga na vidole tu, visigino viko juu, na wengine wakitembea utafikiri wanapiga kona, kumbe ndo wamenyooka hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba usitembee juu ya hii ardhi kwa majivuno. Kwa nini? Lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, dunda utakavyodunda huwezi kuitoboa ardhi wala huwezi ukawa mrefu kama vile majabali. Kwa hiyo tembea mwendo wako wa kawaida. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah wanatembea juu ya hii ardhi kwa upole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wanaposemeshwa na wajinga wao huwajibu kwa amani, hawajibizani na wajinga, hawalumbani na wajinga, isiwe ni sababu ya wao kuvunjiwa heshima, lakini kabla ya wao dini yao kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanaposemeshwa na wajinga maneno ya kijinga huwapuuzia. Kwa hiyo Allah akaendelea kutaja sifa za hawa ibadur rahman mpaka akafikia kusema walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna zur, na katika sifa za ibadur rahman ni wale ambao hawashuhudii zur. Zur unaweza kufasiri kwa haraka haraka ni uongo, hawashuhudii uongo. Lakini baadhi ya wafasiri tena walio wakubwa kina Mujahid ibn Jabr, mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, pamoja na wengine, wanasema azur a'yadul mushrikina. Zur maana yake ni idi za washirikina. Kwa hiyo itakuwa maana ya aya walladhina la yashhaduna zur, na sifa za waja wema ni wale ambao hawashuhudii, hawashiriki idi za washirikina, idi za wale ambao si Waislamu. Iwe idi hiyo itakavyokuwa, madamu wewe ni mja wa Allah, madamu wewe ni Muislamu, basi inatakiwa iwe hii ni sehemu katika sifa zako. Walladhina la yashhaduna zur, waja wa Allah ni wale ambao hawashuhudii, hawahudhurii idi za wale ambao si Waislamu. Ukienda baadhi ya miji, kutakiana heri ya Christmas ni jambo la kawaida, kutakiana heri ya mwaka mpya ni jambo la kawaida. Na hii ni kuonyesha kwamba hivi ni vitu vya kawaida jamani, tuko pamoja. La, Allah anatueleza ndani ya aya hii kwamba ibadur rahman hawashuhudii wala hawajihusishi na idi za wale ambao si Waislamu. Ukija katika hadithi sahihi inayosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina wa lahum yawmani yal'abani fihima. Bwana Mtume alipokuja katika mji wa Madina alikuta watu wa Madina wana siku mbili. Ndani ya siku hizo wanacheza, wanasherehekea, wanafanya yao ya kuonyesha kwamba ni siku za furaha. Akauliza, ma hadhani alyawman, hizi siku mbili ni siku ambazo zina mnasaba gani? Mbona mnasherehekea ndani ya hizi siku mbili? Wakasema ni siku ambazo kabla ya Uislamu tulikuwa tunasherehekea.
Kwa hiyo madamu hakuna katazo, bado tunaendelea kusherehekea. Faqala alayhi salatu wassalam, laqad abdalakum Allahu khayran minhuma Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni badala ya hizi siku mbili, siku mbili nyingine ambazo ni bora zaidi kuliko hizi. Mnatakiwa ndani ya hizo siku mbili msherehekee, mfurahie. Akasema yaum al-fitri wa yaum al-adha, ni siku ya Eid al-Fitri, ya pili ni siku ya Idi ya kuchinja. Hizi ndio Idi ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Allah anasema likulli ummatin ja'alna mansaka, kila umma tumewajalia idi zao za kuchinja, minasaba yao ya kuchinja. Hii maana yake ni kwamba wewe Muislamu una dini yako, ina Qur'an, ina maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Angalia mafundisho ya dini yako, idi zako ni idi zipi? Na wale ambao si Waislamu wataangalia mafundisho ya dini yao, madamu wanaendelea kuukataa Uislamu, na wao watasherekea kwa mujibu wa mafundisho yao ambayo si yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema iyyakum wa rutanat al-a'ajim والدخول على المشركين في كنائسهم يوم عيدهم فإن السخطة تتنزل عليهم. Iyakum wa rutanat al-aajim, tahadharini na lugha za wale ambao si Waislamu. Umar ibn al-Khattab alikuwa mkali mpaka akapiga marufuku watu kujifunza lugha ambazo si lugha za Kiislamu, kwa sababu Uislamu una lugha yake. Uislamu una lugha yake, na lugha ya Uislamu ni lugha ya Kiarabu, ndiyo lugha ya Qur'an na ndiyo lugha ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii haina maana kwamba ni haram Muislamu kujifunza lugha tofauti na lugha ya Kiarabu, la. Lakini hili onyo lilitoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu likiwa na tahadhari kubwa sana. Tahadhari ni ipi? Usijifananishe na wale ambao si Waislamu hata katika uzungumzaji wao. Ndio maana akatahadharisha kujifunza lugha zao ili tu kusipatikane kule kujifananisha. Lakini ala sabili al-umum, ala wajhi al-umum, kujifunza lugha yote inafaa. Kisichofaa ni kule kujifananisha hata kwa njia ya lugha na wale ambao si Waislamu. Anasema iyakum wa rutanat al-ajim, tahadharini na lugha za Waajemi, lugha ambayo si lugha ya Kiislamu. Wadukhul ala almushrikina fi kanaisihim yawma idihim, na tahadharini vile vile kuingia kwenye makanisa, kuingia kwenye makanisa siku za Idi za washirikina. Fa inna sakhtata tatanazzalu alayhim, kwani hasira za Allah subhanahu wa ta'ala huwateremkia hawa watu wanapokuwa katika mikusanyiko hiyo. Sisi tunayo kalenda yetu Waislamu, na kalenda yetu hisabu yake imeanza kwa tukio adhim, hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunao mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhana, miezi ambayo inatengeneza mwaka mzima ni miezi 12. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatujakosa kalenda mpaka tufuate kalenda mbadala. Kwa hiyo kama asli ya kalenda tunayo kalenda ya Hijiria ambayo hivi sasa ni mwaka 1400 na ngapi? Naam. Haya, kuna riwaya ya 38, 1441 ndio sahihi. Huu ni mwaka 1441. Mwezi ngapi? Yaani mwezi wa ngapi? Inawezekana ikawa mtihani kuulizana mwezi wa ngapi. Hii mfungo ndio rahisi zaidi. Maana mfungo wa Swahili nao pia wameshabinua binua mambo mingi hapo. Mwezi wa 4. Tuna riwaya ya mfungo 8. Hii ya mfungo 8 kwa mazoea inawezekana ikawa iko sawa, lakini hebu tuhesabu kwanza miezi ndio tujue mwezi wa ngapi. Sababu wao Waswahili huhesabu kuanzia Shawwal, baada ya Ramadhani ndio mfungo mosi. Na kiuhalisia Shawwal ni mwezi wa 10, Ramadhan ni mwezi wa 9 kwa mujibu wa kalenda.
Ramadhan ni mwezi wa tisa, Shawwal ni mwezi wa 10, Dhulqa'da ni mwezi wa 12, wa 11, Dhulhijja ni mwezi wa 12, ambapo Waswahili wanaita mfungo tatu. Lakini kikalenda hasa kwa mujibu wa taratibu, Dhulhijja ni mwezi wa 12, na maana mwaka unamalizika na ibada adhim ya hija, alafu tunaanza na Muharram ndio mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuhesabu Muharram ndio mwezi wa kwanza, alafu Safar mwezi wa pili, Rabiul Awwal mwezi wa tatu, Rabiul Thani mwezi wa nne, Jumada al-Ula mwezi wa tano, Jumada al-Akhira mwezi wa sita, Rajab wa saba, Shaaban wa nane, Ramadhan wa tisa, Shawwal wa 10, Dhulqaada 11, Dhulhijja 12. Imeisha. Hii ndiyo miezi yetu, na tunatakiwa tuijue angalau kwa majina yake. Wachilia mbali hii mifungo mifungo ambayo tunatumia, twende hivyo kwa kuwa tumezoea, lakini tujue pia uhalisia kwamba huu mfungo sita kwa mujibu wa kalenda ni mwezi wa ngapi? Sasa kama tumehesabu kuanzia Muharram, ina maana hivi sasa tuko mwezi wa ngapi? Wa nne. Yaani hii ni Rabiul Thani jamani, haijesha tu Jumada al-Ula. Kama tumeingia Jumada al-Ula, maana yake ni mwezi wa tano. Jumada al-Ula hivi sasa tuko mwezi wa tano. Tumeyataja haya yote kuonyesha kwamba Waislamu tunayo kalenda yetu, ina mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Lakini pamoja na hivyo pia hatujaamrishwa kusherehekea sherehe maalum kwa ajili ya kupokea mwaka mpya ambao unaanza na mwezi wa Muharram. Hayo mafundisho katika dini hata kwa mujibu wa kalenda yetu hayapo, kwamba labda Muharram tarehe 29 au tarehe 30 fanyeni, yani Dhulhijja tarehe 29 au tarehe 30 fanyeni 1 2 3 4 kwa ajili ya kupokea mwezi wa kwanza wa Muharram. Hayo hamna. Kweli Allah katupa hii hisabu, kuna mwezi wa kwanza, kuna tarehe moja, ili kwa ajili ya kuratibu mambo yetu yakiwemo mambo ya kiibada, kwamba Dhulhijja kutakuwa na ibada ya hija, Ramadhan kutakuwa na ibada ya funga, Muharram labda kutakuwa na funga ya Ashura na funga ya Tasua. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watakuuliza kuhusiana na miezi miandamo, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, waambie hii miezi ni kwa ajili ya kuzitambua nyakati na kuutambua pia msimu wa hija. Leo tunajua Rabiul Awwal ambayo tunaita mfungo sita ndio mwezi aliozaliwa Mtume mathalan, bila ya kupiga maulidi. Rajab kwa baadhi ya riwaya ndio mwezi ambao Mtume ameenda Isra na Mi'raj, bila ya kusherekea hiyo Isra na Mi'raj. Lakini vile vile tutapanga labda tarehe 1 tutafanya kitu hiki, tarehe 5 tutafanya kitu hiki. Hii mipango yote inapangwa kwa mujibu wa hii kalenda ambayo ni kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo katika faida za hii kalenda, mawaqitu linnasi walhajj, ni watu kuitumia kwa ajili ya kujua wakati na kupanga matukio ambayo wanataka kuyafanya kwa mujibu wa huo wakati. Lakini vile vile kupitia hii kalenda utajua msimu wa hija ni upi, kwa sababu hija ni Dhulhijja, na hii Dhulhijja inawezekana ikawa mwezi wa 12 kwa kalenda ya miladi, inawezekana ikawa mwezi wa 9, inawezekana ikawa mwezi mwingine wowote, kwa kuwa tunatambua hizi kalenda huwa zinaachana. Kama ambavyo mwezi wa Ramadhan inawezekana mwaka huu tukaanza kufunga mwisho mwisho wa mwezi wa 4, inawezekana, ambapo mwaka jana tulianza mwezi wa 5. Lakini kwa kalenda ya Kiislamu Ramadhani inabaki kuwa ni Ramadhani, haijalishi kalenda ya miladi itaangukia wapi. Ingekuwa tunafunga kwa kalenda ya miladi, ingekuwa tumeshauacha mwezi wa Ramadhani zamani, kwa sababu labda tungebaki kwamba Ramadhani mwezi wa 12 tu. Mwezi wa 12 huu uliopita haikuwa Ramadhani, na mwezi wa 12 huu tulionao si Ramadhani, na mwezi wa 12 unaokuja pia sio Ramadhani. Ndio maana tukapewa kalenda yetu kwa ajili ya kujua mambo mbalimbali hususan ya kiibada. Lakini pamoja na hivyo Hatujaamrishwa tusherehekee kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu tunaweza tukasema kwa mapenzi yao tu ya dini, lakini mapenzi ambayo hayana elimu na kwa nia ya kutaka kupingana na wale ambao si Waislamu, wakasema kwamba jamani, kwa kuwa hawa wenzetu wanasherehekea mwaka wao mpya Disemba, na sisi tusherehekee wetu Dhulhijja, na sisi tuna wetu, tusishirikiane na wao, tuwaache wao na Januari zao, na sisi tuje huku na Ramadhani zetu. Hii pia sio sawa. Naam, turudi kwenye kalenda yetu, lakini sio kwa maana ya kuja kusherehekea mwaka mpya. Hatujaamrishwa hilo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali kubwa la kuzingatia, kila mwaka unapopinduka, Muislamu anatakiwa ajitathmini, anatakiwa ajifanyie muhasaba. 1440 imeisha, hivi sasa ni 1441. Mwaka uliopita nimefanya nini la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nimefanya nini la kuniweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Muislamu ajifanyie tathmini. Inawezekana haya ni matumizi mazuri sana ya kalenda, kwamba jana nilifanya nini kibaya ili leo nisikifanye, jana nilifanya kipi kizuri ili leo nikifanye, mwaka jana nilifanya lipi kubwa la kumridhisha Allah subhana ili mwaka huu nifanye kubwa zaidi, mwaka jana niliteleza kwenye lipi ili mwaka huu nisirudie. Inawezekana haya yakawa ni matumizi sahihi ambayo hayasubiri mwaka mpya wala hayasubiri mwezi mpya, bali kila siku Muislamu anaishi katika maisha ya muhasaba na kuitathmini nafsi yake, matendo yake, yale aliyoyafanya ni na yapi ya kumweka karibu na Allah aendelee nayo, ni yapi yanayomweka mbali na Allah ili aepukane nayo. Hii ilikuwa ni kama vile tambihi Waislamu kuzinduana kwamba turudi katika Uislamu wetu tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tusiwe kila kitu tunaiga kutoka kwa wengine, ni kama vile hatujaachiwa rejea, ile hali tumeachiwa rejea kwamba jamani, mimi nitaondoka, lakini kwa lolote na kuachieni vitu viwili, kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na mafundisho yangu. Haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nawaachia kitabu cha Allah na nawaachia vile vile sunna zangu. Kwa hiyo rejea hii tunayo na bado ni rejea halali na itaendelea kuwa halali mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo nini Waislamu tudondoe dondoe kwa wengine ambao hawana hata mafundisho, na kama wanayo yameharibiwa asilimia kubwa? Sisi alhamdulillah mafundisho yetu yangali sahihi na yataendelea kubaki kuwa ni sahihi kwa kuwa Allah ameahidi kuyatunza. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuwa ni umma ambao haujielewi, haujui lipi la kuacha, lipi la kufanya. Sisi ni umma uliokamilika katika mafundisho, katika kila kitu. Turudi katika mafundisho ya Qur'an tukufu, turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya mambo ya Happy New Year yaishe jamani, na kutakia heri ya mwaka mpya. Si vibaya kumwombea mtu kheri, lakini haya ni maneno yanayosema kwa minasaba ya kusherehekea hivi vitu. Si vibaya kumwombea mtu kheri, Allah akujalie maisha mazuri katika hali tu ya kawaida, kesho yako iwe nzuri kuliko leo, na dua mfano ya hizi za kutakiana mema. Lakini kwa nini mpaka Disemba? Na kwa neno ambalo liko wazi kabisa, heri ya mwaka mpya. Mwaka mpya ni mwaka huu kweli? Hii ndiyo kalenda tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hapana. Kwa hiyo turudi katika dini yetu, turudi katika mafundisho yetu, tuyazingatie yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na tuyatekeleze. Hatujawa wahaba namna hiyo wa sherehe mpaka tuchukue sherehe kwa wale ambao si Waislamu. Tunazo idi mbili, Eidul Fitr na Eidul Adha, lakini kila wiki sisi tuna idi ya wiki ambayo ni Yaumul Jumaa, ni siku ambayo Muislamu anatakiwa upendeze. Ndio maana katika sunna za Ijumaa ni kuoga. Kwa yule ambaye fuso hataki kuoga kabisa, angalau basi Ijumaa asiache kuoga. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, ghuslul jumua wajibun ala kulli muhtalim, kuoga siku ya Ijumaa ni lazima kwa kila mtu mzima. Ndio maana anasema ahlul ilmi, kwa yule ambaye ni fuso hapendi kuoga, akakaa wiki nzima hataki oga, basi angalau asipitwe na siku ya Ijumaa. Ndio maana wanasema idadi ndogo ya kuoga mtu kwa wiki ni mara moja, ndogo kabisa.
Sasa kama inapita wiki nzima siku 10 mtu hajaoga, huyu atakuwa ana mafundisho mengine tofauti na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunayo siku ya Ijumaa, unatakiwa uoge, uvae vizuri, unukie vizuri, kuonyesha kwamba hii ni siku ya Idi ndani ya wiki. Kwa hiyo tutosheke na zile ambazo tumeachiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wengine wakiwa na sherehe zao tuwaachie, na wengine hufanya maksudi kabisa, atakuletea kama ni kuku umchinjie, kama ni mbuzi umchinjie ndani ya Idi yake yeye. Sasa kuwafanyia haya pia ni sehemu katika kushirikiana nao. Kama wataka kula vibudu wao, waacheni wale vibudu, sawa sawa. Sisi tusiwe sababu ya kuwahalalishia idi zao. Kama kuchinja wachinje wenyewe, kama kufanya mengine pia wafanye wenyewe. Na wewe Muislamu ukialikwa kwenda kuupiga mpunga huo wa kusherehekea mwaka mpya usiende. Hatujawa na njaa sisi kiasi hicho cha kutolewa katika dini kwa sababu ya robo kilo tu ya mchele, robo kilo tu ya nyama ya kuku. La, baki katika kile ambacho ni chako, na asiyekuwa wewe abaki kwenye chake. Kama hataki aje huku aungane na sisi. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.